محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في كتابه العقيدة الواسطية: فصل في طريقة أهل السنة العملية. ثم من طريقة أهل السنة والجماعة اتباع آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم باطنا وظاهرا، واتباع سبيل السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، واتباع وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. الحديث. ويعلمون أن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ويؤثرون كلام الله على كلام غيره من كلام أصناف الناس، ويقدمون هدي محمد صلى الله عليه وسلم على هدي كل أحد. ولهذا سموا أهل الكتاب والسنة، وسموا أهل الجماعة، لأن الجماعة هي الاجتماع وضدها الفرقة. وإن كان لفظ الجماعة قد صار اسما لنفس القوم المجتمعين، والإجماع هو الأصل الثالث الذي يعتمد عليه في العلم والدين. وهم يزنون بهذه الأصول الثلاثة جميع ما عليه الناس من أقوال وأعمال باطنة أو ظاهرة مما له تعلق بالدين. والإجماع الذي ينضبط هو ما كان عليه السلف الصالح، إذ بعدهم كثر الاختلاف وانتشرت الأمة. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, fi faslun fi tariqati ahli sunnati al-amaliyya, baada ya kutaja karamatul awliya kama tulivyosoma katika darasa iliyopita, makarama ya mawalii. Leo tutasoma fasli inayozungumzia njia ya ahli sunna ya kimatendo. Faslun fi tariqati ahli sunnati al-amaliyya, faslu katika njia kuhusu njia ya ahli sunna ya kimatendo. Kauli yake aliposema thumma min tariqati ahli sunnati wal jamaa, kisha katika njia ya ahli sunnati wal jamaa ittiba'u athari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam batinan wa dhahira, ni kufuata athari za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa batin na kwa dhahir. Muallif alipomaliza yale aliyoyataja kuhusiana na njia ya ahli sunna wal jamaa katika masaili ya kiitikadi, akaanza kutaja Masaili katika amali. Anasema njia ya ahli sunnah wal jamaa ni kufuata athar. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kusherehesha akasema la ittibaa illa biilm, haiwezekani watu wakafuata sahihi bila ya elimu. Haiwezekani ikawa kuna watu wanafuata wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usahihi pasi na elimu. Idhan fahum harisuna ala talabi alilm, kwa sababu hiyo basi ahli sunna utawaona huwa wanapupa ya kutafuta elimu. Idhan fahum harisuna ala talabi alilm, wao wanapupa, wana hirs ya kutafuta ilmu, na hii ni moja katika sima na alama za ahli sunnah wal jamaa. Liyarifu athara rasuli sallallahu alayhi wasallam thumma yattabi'uha, ili wapate kujua athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam alafu wazifuate. Fahum yattabi'una athara rasul sallallahu alayhi wasallam fi al-aqidati wal-ibadati wal-akhlaq والدعوة إلى الله تعالى، يدعون عباد الله إلى شريعة الله في كل مناسبة. Wao wanafuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya aqida, mambo ya itikadi, katika ibada, katika akhlaq, tabia, hata katika da'wa, ulinganizi, walingania watu kwa Allah jalla wa ala, wanawalingania waja wa Allah kwenye sheria ya Allah kwa kila munasaba. Wa kullama iqtadat alhikmatu an yad'u ila Allah, an yad'u ila Allah, na kila inapopelekea hikma ya kulingania kwa Allah, da'u ila Allah, wao wanalingania kwenye dini ya Allah. Walakinnahum la yakhbituna khabta ashwa, lakini wao hawajikwai, hawajiendei ovyo ovyo, kwajikwaa kama vile anavyojikwaa ngamia kipofu. Wa innama yad'una bilhikma, ahli sunna wao hulingania kwa hikma. Yattabi'una athara rasuli sallallahu alaihi wasallam fi al-akhlaq al-hamida, hufuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia tabia nzuri. Fi muamalati nnasi bilutfi wallin, katika kuamiliana na watu kwa upole na ulaini. Wa tanzil kulli insani manzilata, na kumweka na kumteremsha kila mtu kwenye manzila yake. Yattabi'unahu aidan fi akhlaqihi ma ahli, kadhalika wanamfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake pamoja na ahli zake. Fatajiduhum yahrisuna ala an yakunu ahsana nnasi li ahlihim, utawaona wao wanapupia kuwa ni watu wazuri kitabia, yani ni kuwa ni wazuri zaidi kwa watu, kwa ahli zao. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal au yaqul khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli zake, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Hadith ameipokea Tirmidhi na Darimi na wengineo. Kwa hiyo katika tabia na mwenendo wa ahli sunna, wao humuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya aqida, katika ibada, katika akhlaq na muamala wao na watu, kadhalika katika da'wa. Pamoja na kwamba watu wengi wamefeli katika haya, wakaishia baadhi yao katika mambo ya ibadati. Utamwona ni haris, mtu anapupa ya kutimiza sunna na kufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ibada, lakini amefeli katika mambo ya aqida, mambo ya kiitikadi. Au utamwona mtu kweli ana raghba, ana hirsi, ana pupa katika mambo ya itikadi, aqida yake ni ahli sunna wal jamaa, ibada zake masha Allah, haris ala sunna, lakini muamala wake na watu si mzuri, hatangamani na watu kwa wema, kibri kimemjaa, majivuno, kujisikia, dharau na mengineo katika mambo ambayo hasifiki nayo Muislamu. Kadhalika ghilza na fadhadha, tuna mtu ana ususuwavu, anaishi na watu kwa ujeuri na ususuwavu, ana shida katika muamala. Hii si katika taratibu za Uislamu, si katika taratibu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na makarimul akhlaq, tabia njema, ujue namna ya kuishi na watu katika mujtama utakaoishi. Imma utakuwa unaishi na wazazi, baba na mama, wana haki zao. Haina maana kwamba kila unapokuwa ghalidh na una shida katika muamala wako, mkali, una kibri, basi wewe ndio kwenye haki zaidi. La, faati kulla dhi haqqin haqqa, mpe kila mwenye haki yake. Wazazi wako wana haki, kwa hiyo wape haki zao kwa kadiri ya vile ilivyowekwa na sheria. Wakitaka wewe uivuke mipaka ya kisheria usikubali, lakini wape na manzila zao na daraja zao kwa kauli na kwa vitendo, kama alivyofundisha Allah tabaraka wa taala. Wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana kadhalika dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin-nasi husna, wa qulu lin-nasi husna. Allah tabaraka wa taala anasema amechukua ahadi kwa Bani Israil kwamba wasimwabudu isipokuwa Allah, na kadhalika wawafanyie ihsani wazazi wawili, na wawafanyie ihsani dhil qurba, ndugu wenye ukaribu, jamaa, mayatima na maskini. Kadhalika akasema na mseme kuwaambia watu maneno mazuri. Kibri na jeuri haisaidii chochote, wala si katika tabia za waungwana Waislamu wa sawasawa, Waislamu wa kweli. Kwa hiyo kuna haki za wazazi katika jamii unayoishi, kuna haki za watoto wako, wana haki kwako wewe. Ghilza na fadhadha na ususuwavu kwa wao si chochote, wanatakiwa wafanyiwe muamala ulio bora. Ahli zako kadhalika, ndugu, jamaa zako wa karibu, marafiki, majirani na wengineo, kila mmoja apewe haki yake. Al-kabir, as-saghir, mtu mkubwa, mdogo, al-alim, kila mmoja apewe haki yake. Kwa hiyo mtu anatakiwa atakayaf katika mujtama, ajiweke katika sampuli mbalimbali kwa kadiri ya mahali na kwa kadiri ya watu walivyo. Leo tumesoma hadithi ambayo tulisoma jana kadhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aligawa katika mali. Ali bin Abi Talib alipokuwa yuko Yaman, akamtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ghanima za Yaman, dhuhaiba, dhahabu, viji dhahabu akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagaia baadhi ya watu, viongozi, walikuwa ni viongozi wa makabila yao, wakatajwa pale kina Al-Aqra bin Habis na wenzake, kina Zaidul Khair At-Tai ambaye alikuwa akiitwa katika jahilia Zaidul Khaili, Zaidi wa farasi, kwa sababu alikuwa na mafarasi wengi. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ni Zaidul Khairi, sio Zaidul Khaili. At-Tai ni kiongozi wa kabila la Tai na wengineo kina Alqama Al-Amiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile mali iliyokuja kutoka Al-Yaman akawagaia hawa, lakini akawanyima muhajiruna na ansar. Sanadid wale sadat almuhajirin wal ansar hakuwapa. Watu wakawa wanazungumza, inakuwaje sasa anawapa watu wa Najdi, tena watu wa Muslim juzi, na kuna wengine walirtadi baada ya hapo, lakini wakarudi tena kwenye Uislamu. Sasa inakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam awape hawa na kuna watu fulani fulani fulani, mbona hajawapa?
Mbona amsaidia fulani na fulani, fulani mbona amsaidii? Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu lake akasema, innama ataallafuhum, mimi ninachokifanya kwa wao si wapi wao kwa sababu nawapenda sana kuliko nyinyi. La, nawapa hawa ili niwavute katika Uislamu, wapate nguvu katika Uislamu. Ni muallafat qulubuhum, hawa ni watu ambao nyoyo zao zinatakiwa zizoeshwe katika dini, watiwe mapenzi ya dini, waone kwamba katika Uislamu watu ni wakarimu. Anna Muhammadan yuhsinu al-atiya, Muhammad hutoa, tena hutoa kiasi ambacho haogopi ufakiri. Na walipopewa wale ikawa ni sababu ya jamaa zao kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo mtu atakiwa aige mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuishi na watu na kuzungumza na watu. Anastahiki kupewa ghilza atafanywa ghilza, anastahiki kufanywa linul janib, kufanywa upole atafanywa upole. Kila maneno yana mahala pake na kila watu wana maneno yao. Hadithu nnasa ala qadri uqulihim, zungumza na watu kwa kadri ya akili zao. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika akhlaq mtu atakiwa aige akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Allah tabaraka wa taala anamwambia walau kunta ghadha walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungelikuwa wewe ni msusuavu. Lau Mtume Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ungelikuwa wewe ni mtu ghalidh, ni fadh, msusuavu, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, una shida, huwezi kukaa na watu, lamfaddu min hawlika, ungekukimbia wote walioko pembezoni mwako, wasingeweza kukaa na wewe. Na ndivyo walivyo watu wenye wale ambao ni ghiladhul qulub, wenye fadhadha, hawezi kukaa na watu, watu watawakimbia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mtu mkarimu, ni mtu anakwenda na watu kwa maslahi yao katika dunia na akhira, na alikuwa ni haris juu ya hidayah yao, anapupa juu ya wao kuongoka. Alikuwa ni raufu rahim katika umma, anapendelea watu waongoke. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatanazali katika baadhi ya mambo, ukaamilia na watu katika sura fulani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mzaha na baadhi ya watu, lakini afanye mzaha ila haki, hasemi uongo, lakini akiwafanyia mzaha baadhi ya watoto, akiwafanyia mzaha baadhi ya watu wazima, kwa kadiri ya mtu vile alivyo, akicheka na watu. Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardah anasema yeye alimhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, lakini hata siku moja hajamwambia kwa jambo ambalo alitakiwa alifanye hakulifanya, hakumwambia lima. Siku moja Anas alikuwa bado mtoto mdogo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mahali, nenda mahali fulani. Sasa yeye alikuwa ana mchezo anacheza na wenzake. Akasema mimi siendi bwana. Lakini anasema katika nafsi yangu nikasema mimi naenda. Lakini sitaki bwana. Lakini huyo akaondoka akenda. Amefika njiani akuta watoto wenzake wacheza, akaingia kwenye mchezo akasahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msubiri Anas kule alipomwagizia Anas aje. Kutoka akamwambia Anas, vipi? Kamshika hivi. Vipi? Akamwambia naenda ya Rasulullah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki akacheka tu. Alikuwa ni rauf rahim kwa watu na mpaka kwa watoto, na hakuwa na muamala wa ghilza na shida kwa watu. Kwa hiyo watu wanatakiwa muige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaq, na katika sehemu hii watu ndipo walipofeli, watu wengi wameanguka, na kwa hili dawa inakuwa ni ngumu sana. Lakini tukisema haya, tukisema watu wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika akhlaq, haina maana kwamba uishi na watu kinafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi na watu kinafiki, ikawa anakwenda na watu vile wanavyotaka wao, kwenye batili yumo, kwenye haki yumo. Akija mtu na batili yake ashindwa kumwambia hii batili, naye aungana naye ili asijakaonekana kwamba yeye ni mpinzani katika jamii ya watu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa hakubali intihaki hurmatillah mbele yake. Jambo lolote linalokuja la makosa atasema haya makosa.
Iko bwana mmoja Nu'man bin Bashir, baba yake alitoa mali akawa anampa mtoto wake Nu'man, akawanyima wengine. Akataka kumfanya shahidi mkewe, mke wake akamwambia hapana, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mimi nina mali yangu nataka kumpa huyu mtoto wangu, namwandikia wewe kuwa shahidi, nataka wewe uwe shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza swali dogo tu, watoto wako wote umempa kama huyu? Watoto wako wote umewapa mfano ulivyompa huyu? Akasema la. Mtume akasema idhan la ashhadu ala aljawr, sasa mimi siwezi kushuhudia dhulma. Pale pale akamkatalia, watoto wako wote nao umewapa kama ulivyompa huyu, au ampendelea huyu peke yake? Asema hapana, ni huyu tu. Kama basi la ashhadu ala jawrin, mimi siwezi kushuhudia dhulma, ondoa hapa. Kwa hiyo hakutaka kufanya eti ende naye sijui mudahana na nini. La, la, la. Ukija na jambo la batil, Mtume swalla salam atakwambia hapo hapo hii ni batil, hata cheka cheka akuachie tu. Kwa hiyo wanaofahamu ya kwamba eti hikma ni kwenda na watu vile wanavyotaka wao au vile wanavyofahamu wao wanavyotaka wao kuipeleka dini na mambo ya kidunia, mtu akadhulumu huyu, lakini kwa sababu amuona haya huyu ashinda kumwambia wewe dhalim, usidhulumu, akanyamaza kimya, akachekacheka tu, akaona haki ya watu yapotea. Si katika makarimul akhlaq, na kwamba mtu huyu akasifiwa kwamba ajua kuishi na watu. Watu wanaoishi namna hiyo ni wanasiasa, ndio uishi na watu kwa sampulizo na sababu maarufu. Lakini watu wa kidini hawasilihi kuishi namna hiyo na watu, yaani kuishi na watu kinafiki, ikawa kila mtu wamchekea vile kwenye lile alilonalo, alikuwa katika munkari na munkari wake wamkubalia, wamuunga mkono, wamsapoti kwenye jambo lake, huwezi kumwambia chochote kwa sababu unatafuta majority, watafuta watu wengi, kundi kubwa la watu, na yote kutafuta kula ndio mwisho wake, kwa sababu hiyo kura kwa ara lengo lake ni kula kwa n, sio? Sasa mtu atafuta ile namna ya jamu wa takmish, watu wote wawe wake. Sasa wewe unatafuta mambo ya dini, huwezi usilihi kuwa katika hali hiyo, na hivyo hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dini ikipelekwa kwa sampuli hiyo haiwezi kwenda mbele, itakufa. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani lau ungekuwa laini na wao wawe laini kwao, uwe laini. Wanatamani lau wewe uwe laini, uwafanyie mudahana na wao wakufanyie mudahana, muishi kinafiki. Wa kam min mudhhirin hiqdan yurika bashashatan wa fi zindi narun wa fi lamsi barid. Mwarabu mmoja katika washairi anasema wa kam min mudhmirin hiqdan yurika bashashatan, watu wangapi wana chuki lakini anakuonyesha bashasha, akuonyesha kama akufurahikia hivi, akupenda, akuchekea, ha? Lakini ndani ya nafsi yake ana chuki. Wa kam min mudhmirin hiqdan yurika bashasha wa fi zindi narun wa fi lamsi barid. Katika zind ndani yake kuna moto, lakini ukigusa ni baridi, kama vile waya wa umeme ukiwa katika kava yake, ukigusa juu utaona hamna kitu. Kata ndani ushike pale uone balaa lake. Ndio mtu mwenye hikdi tabia yake alivyo. Sasa wewe usiishi na watu kwa sampuli hiyo. Ikiwa anastahiki kuwekwa sawa, mweke sawa, lakini usije ukamwonyesha mtu kwamba huyu wewe unamkubali uko kadha, kumbe yuko tofauti na vile katika nafsi yako ilivyo. Ndivyo wanavyoishi watu wengi sana. Kwa hiyo hapa nimesimama na kusisitizia zaidi katika nukta hii, kwa sababu tunaweza tukafaulu ikawa masaili ya aqida, alhamdulillah, tuna hirsi ya kufuata yale ambayo yamekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika masaili ya ibada tujitahidi, lakini tukija katika akhlaq tumefeli. Namna ya kutaamali na watu, kufanya uadilifu kwa watu katika maneno, kufanya uadilifu katika kufanya wema katika kauli, kutoa kauli za sawasawa. Waqulu linnasi husna au idha qultum fa'dilu, mnaposema semeni kwa uadilifu, kwa viwango, usivuke mipaka. Ikawa chuki inakupelekea wewe ukazungumza maneno ambayo Hayako katika haki, kwa sababu wamchukia mtu fulani, kwa sababu wawachukia watu fulani, ukawa wajisemea unavyotaka wewe. La, haifai katika sheria. Zungumza kwa mipaka. Au mapenzi ikawa kwa sababu wawapenda watu fulani, ukawasifu, ukawakweza, ukawafanya kama ni malaika. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Khata. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Na makarimu al-akhlaq ziko nyingi, lakini miongoni mwa hizo katika makarimu al-akhlaq ni al-karam, mtu kuwa mkarimu. Miongoni mwa makarimu al-akhlaq ni al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Miongoni mwa makarimu al-akhlaq ni kuisema haki, ni kumnusuru madhlum, mwenye kudhulumiwa, na kumpa kila mtu haki yake. Imbisatu fil wajhi, ukunjufu katika uso, katika makarimu al-akhlaq. Basi makarimu al-akhlaq mlango wake ni mpana, na wala haisilii kwa mtu kuwa fadhan ghalidha alqalb. Hili ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika al-akhlaq al-hamida, wa yunzilu an-nasa manazilahum.
قول الشاعر، عفوا، قول الشاعر: وكم من حزين.
Naam. Wa kam min mudhmirin hiqdan yurika bashashatan, uturudisha nyuma bwana. Wa fi zindi narun wa fi lamsi barid. Wa nahnu la nastati'u an nuhsira athara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi tukaweza kudhibiti athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunazungumza kwa ijmal kwamba katika aqida na ibada na akhlaq na da'wa. Na hili jambo jingine nalo muhimu pia vile vile tunatakiwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, kwa sababu wakati mwingine matatizo mengi ambayo yanajitokeza katika mujitamaa ni kutokuifahamu, bali si wakati mwingine ndivyo ilivyo hasa. Matatizo mengi yanajitokeza katika mujitamaa katika upande wa da'wa kwa sababu watu kutokujua da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba imejengwa katika misingi gani, mambo gani ya kutangulizwa, lipi lafaa kusema wapi, nani afaa kuambiwa nini. Haya ni mambo ambayo mtu atakiwa ayafahamu daia, na haya huwezi kuyafahamu illa bililm. Si kila, laisa kullu ma yu'lamu yuqal, si kila linalojulikana lasemwa tu vyovyote, la. Na ufahamu kuzungumza al-ahamu fal-aham, al-ahamu fal-aham. Kuna mambo ambayo ni muhimu zaidi yatakiwa yafanywe tarkiz, yani mtu akite katika hilo na atilie mkazo. Si kwa maana kwamba kuna mambo mengine yafichwe, la, kuna mambo yatakiwa yatiliwe mkazo sana kila wakati. Kwa mfano, unapoishi katika mujtama ambao yaghlibu alaihimul jahl, ujinga umekithiri kwa wao, na ukaona athari nyingi za mambo ya batili zinapatikana kwa sababu ya jahli, basi wahimize watu juu ya ilmu, watu wasome, yani upatikane mwamko wa watu kusoma, kwa sababu hakuna kheri kwa watu kuwa wajinga. Na kama inavyofahamika katika miji yetu, katika mambo makubwa ambayo yanawakabili watu ni jahili. Katika hizi nchi zetu mambo makubwa yanawakabili watu ni jahili, ukilinganisha watu wajuao na katika kiwango cha talabatul ilm na wale wasiojua dini yao wakawa wanafuata hikaya tu na porojo, ni wengi kweli kweli wale ambao hawajui, bali asilimia yake ni kubwa mno. Pengine kwenye 1000 ukapata mmoja ajuaye, kila kwenye watu 1000 utampata mmoja katika tulabul ilm, tena dhaifu. Kwa hiyo sehemu kama hiyo inatakiwa ifanywe tarkiz juu ya kutafuta ilmu. Kwa nini watu wanaingia katika shirkiyat? Kwa nini watu wanaingia katika bid'iyat? Kwa nini watu wanaingia katika kadha? Kwa nini watu, ukiangalia asili yake ni watu kutukosa Ilmu, alilmu sahih, alilmu nafi. Kwa hiyo watu wahimizwe juu ya ilmu nafi. Watu watakiwa wawekewe mazingira ya ilmu nafi, ilmu yenye manfaa. Huenda Allah tabaraka wa taala akaleta kizazi kingine kipya ambacho kitakuwa kimeshikamana na ilmu, ambacho kinawaongoza watu katika haki. Bila shaka kwa hilo itakuwa ni khair, itakuwa ni khair. Kwa hiyo watu watafahamu kwa ilmu, watafahamu tauhid, watafahamu sunna, watafahamu akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafahamu namna gani utalingania watu. Kinyume cha hivyo inakuwa ni balaa tu katika mujtama. Hakuna khairi katika mujtama ambao haujishughulishi na ilmu. Kwa hiyo hili lifahamike kwamba wewe unatakiwa uzungumze kitu gani. Kadhalika umekuwa katika mujtama ambao ndani yake kuna mambo mengi, lakini katika hayo kuna shirkiyat na bid'iyat na fujuri na fusuq. Watu hawaswali, hawafanyi ihtimamu na sala. Bila shaka kuna maratib za ulinganiaji. Ujue kwamba katika mahali kama hapa nianze kuzungumza kitu gani, niwalinganie kitu gani, kitu gani cha kutilia mkazo. Hii ndio hikma katika da'wa. Na mara nyingi sisi tunatoa mifano. Kwa mfano, wewe wamuona mtu kafir billah, mtu kafir billah, si Muislamu, yashrabu al-khamra, amekaa na kunywa pombe dhahiri shairi, watu wanamuona. Amemina pombe yake kwenye gilasi, ashika kwa mkono wa kushoto anakunywa. Sasa wewe kwa sababu umesoma hadithi ya kwamba la taakulu bishimal wala tashrab, la taakulu wala tashrab bishimal fa inna ash-shaytana yaakulu wa yashrab bishimal, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, msile na wala msinywe kwa kushoto, mnatakiwa mle kwa mkono wa kulia na mnywe kwa mkono wa kulia. Sasa wewe waona kwamba eti dawa ni kumlingania kwamba kunywa kwa mkono wa kulia bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunywa kwa mkono wa kushoto. Kwanza anywa pombe, alafu mtu mwenyewe kafir billah. Sasa huoni kwamba kuna maratibu za kuweza kumlingania huyo? Kitu gani kilichomsukuma aingie katika janga hilo? Kwa sababu yuko mbali na Uislamu, yuko mbali na nuru ya Uislamu, hajui la yadri mal kitabu wala al-iman, hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajui sheria ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ni kumuongoza kwanza, kumlingania katika Uislamu kwa njia, utafute njia nzuri tu, hata kama kumpa kazi kisa mtu mwenyewe hapo umekuja umeelewa, toka toka toka, nenda. Watakiwa mlinganie, mfanyie ardhi ya Uislamu. Akikubali fa khairun lah walak, fa in aba fa khairun lak, akikubali khairi kwake na kwako, akikataa ni khairi kwako, kwa sababu utakuwa wewe umefikisha lile ambalo liko juu yako. Kwa hiyo watu wajue zile marahili za watu wanaolingania, namna ya kulingania. Sasa jamaat nyingi zimekuwa zimeteleza katika mambo haya, watu wakatoka wakaenda wakalingania watu wao wenyewe kwenye jahili, na wale wanaolingania wako katika jahili. Ama yaqudu basiran la aba lakum qad dhalla man kanat al-umyanu tahdihi, kipofu hata kuongoza wenye kuona kama waona, lakini hao watu kwa hakika atapotea tu, anaongozwa na kipofu. Wewe uko katikati ya mji, anayekushika mkono kuongoza twende mtaa huu tupite hapa, ni mtu kipofu, itakuwaje? Vichochoro chungu nzima, utasalimika? Atakuingiza katika shimo. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza wenye kulingania wawe na taaluma ya ulinganizi na wajue walinganie kuanzia wapi na waishie wapi. Watu wamefika mahali tatizo lao kubwa ni mambo ya takalidi na mila zipotofu, walinganiwe kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyomwambia Muadh bin Jabal wakati anakwenda Yaman, ya Muadh innaka ta'ti qauman min ahli alkitab faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwekea khutba Muadh ya kwenda kuwalingania watu wa Yaman. Sasa mujtama utakapofika ikawa mazingira yake kama mazingira hayo, basi waanza pale ambapo anahitajika. Lakini sasa jambo kubwa katika mujtamaa wetu huu, pamoja na mambo yote ya takalid na mambo ya watu kufuata mila na mengineyo, lakini ujinga ndio tatizo kubwa. Watu wakisoma, bila shaka wakisoma kumjua Allah tabaraka wa taala, kuna mambo mengi yatakuwa yatasafishika, na hiki kizazi hakiwezi kutakasika na kuwa katika msingi wa sawasawa bila ilmu. Kwa bila shaka juhudi inahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Katika masala ya da'wa kunahitaji maelezo marefu, lakini nitapita kwa leo. Kwa watu watakiwa wafuate athari za Mtume sallallahu alaihi wasallama dhahiran wa batina, kwa dhahir na kwa batin. Dhahir kwa maana kwa ile hali inaonekana kwa watu, uonekane katika hali ya sawa sawa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini dhahiri yako haiko hivyo. Ukiambiwa sema taqwa iko hapa bwana, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, wewe umejuaje bwana? Nahnu nahkumu bidhawahir wa nakilu saraira ila Allah azza wa jalla. Sisi tunahukumu watu kwa dhahir, kwa sababu hatukutumwa kuja kuwapasua watu matumbo yao tukajua ndani umekula nini. Vile utakavyotujia ndivyo tutakavyokuhukumu. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajidhihirishe katika kufuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahiran fima yadhharu an-nas linnas wa batinan fima yusirrunahu fi anfusihim, na hata yale ambayo mtu yako ndani ya nafsi yake katika amali za dhahir na amali za batin ambazo ni amali alqulub. Mfano tawakkul, khauf, kutawakkal, kuogopa, kuwa na hofu, kutarajia kurejea kwa Allah na mahaba na yenye kufanana hayo katika amali alqulub. Yote hayo yawe katika msingi wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika as-sala ambazo ni amali dhahira, qiyam, qu'ud, rukuu, sujud, sadaqa, haji, siyam na mingineyo katika amali za dhahir yatakiwa ziende katika mfumo na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanagawanyika katika sehemu kuu tatu au zaidi ya hivyo. Kuna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya, kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya kwa kukusudia kuwa ni ibada. Mambo ya sampuli hiyo hapana shaka ya kwamba tumeamrishwa na sisi tumfuate katika haya na tumuige, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mna nyinyi kwa mtume wa Allah ruwaza njema, kiigizo chema. Fakullu shay'in la yadhharu fihi annahu fa'alahu ta'athuran bi'ada au bimuqtada jibilla wa fitratin au hasala ittifaqa fa innahu ala sabili at-ta'abbudi wa nahnu ma'muruna bih. Jambo lolote lile ambalo halikudhihiri kwamba yeye amelifanya jambo hilo kwa kuathirika na ada, hakulifanya kwamba ni ada, au hakulifanya jambo lolote jambo hilo kwa muktadha wa kimaumbile, au limetokea tu. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam apita mahali penye njia, akuta kuna mti umelala, labda panahitaji lazima uiname kidogo ndio upite. Kwa hiyo akapita mahali hapo akainama kidogo. Hatusemi kwamba hii nayo itakuwa ni sunna ukifika pale na uiname, kwa sababu hasala ittifaqan. Au suala la kulala, kula, haya ni masala mwanadamu lazima afanye jibilla, isipokuwa zile namna zake na utaratibu wake. Kama likishaingia jambo katikati katika hayo tuliyoyataja, katika sura, katika mweko wa dini na mweko wa taabud, basi itabaki itarudi kwenye ibada. Kwa mfano kula ni jambo la jibilla. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekula kwa sababu ni bashar, yaakulu wa yashrab wa yanam wa yadhhab wa yaji. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali hiyo kwa sababu ni mwanadamu, yeye hula, kalala, yale mambo ya kimaumbile ya kibinadamu ikawa yeye huyafanya. Sasa huwezi kusema kwamba kula nayo sunna, Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ala vipi, amefundisha vipi? Sasa yale mafunzo yake katika huko kula itakuwa ni ibada. Sasa kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha tule au tunywe kwa kutumia mkono wa kulia, na wakati wa kula tuseme bismillah. Kwa hiyo kusema bismillah wakati wa kula ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya haya taabudan. Na kula kwa mkono wa kulia pia vile vile ni kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ibada. Lakini mtu akiamua kula kwa kushoto anapata dhambi, atapata madhambi. Na ndio pale mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu akila kwa mkono wa kushoto na akinywa kwa mkono wa kushoto, akamwambia kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana kwa kibri tu akasema la astati, siwezi mimi. Lakini siwezi yenyewe si kwa maana siwezi siwezi tu, kwa kibri siwezi, yani kwa maana achana na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wala hutaweza, akamwapiza bali fashullat yaminuhu, ukapoza pale pale mkono wake wa kulia, pale pale ukapoza, ikawa haufanyi kazi tena. Siwezi, haya hutaweza. Kwa hiyo kula kwa sampuli hii ambayo amefunza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kwa sababu ishaingia katika upande wa ibada. Sasa ibada ziko ibada za sunna, ziko ibada za faradh, na atakayechukia akafanya jambo kwa maksudi kuchukia ule utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika dhalala. Umefahamu? Kuna mifano mingi ya watu wa sampuli hiyo ambao hufanya kibri katika sunna, lakini falyuadhin almuadhin awwala. Kwa mara nyingine, baadhi ya mifano ya watu kuipuuza na kuidharau sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ngoja tumalizie hizi nukta tatu ambazo tumeanza kuzitaja. Kwa hiyo jambo la kwanza ni yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya kama mafunzo, kwa njia ya mafunzo, kwa maana kwamba anaufundisha umma ibada. Jambo hilo litakuwa na sisi tumeamrishwa tulifanye. Jambo la pili, ma fa'alahu ittifaqan, amelifanya tu kwa kutokea, imemuwafiki ikamsadifu, amefanya jambo fulani, lakini si kwa maana kwamba amekusudia sheria ndani yake. Hapa haitakuwa si mashruu kumfuata kwamba ni sheria basi sisi tumeamrishwa lazima tumfuate. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Makka tarehe 4 ya Dhulhijja, kutoka Madina mpaka amefika Makka tarehe 4 Dhulhijja. Haina maana kwamba ni sunna kwa maana sisi tukitaka kufika Makka tufike tarehe 4 Dhulhijja, la. Kadhalika tujalie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Arafa kwenda Muzdalifa, labda akapata dharura, akaenda mahali akakidhi haja, kisha akatawadha, akatoka, akaelekea, akaendelea na safari yake. Haina maana kwamba na sisi tukifika hapo ni sunna kwetu tukakidhi haja, la. Hii imetokea ittifaqan. Kwa jambo kama hili hatuwezi kusema kwamba ni sunna, bali tutasema kuwa ni jambo la kawaida amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ittifaqan. Na kadhalika jambo la tatu ni yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya kwa ada. Watu katika miji, katika mji wao, kwenye kabila yao, mazingira yao, hufanya mambo fulani kama ada yao. Sisi tunatakiwa tumuige yeye, lakini hatuwezi kusema kwamba ni sunna. Tutafuata vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya, ila itakapokuwa katika Hilo labda katika mujtamaa mwingine itakuwa si jambo la kupendezesha, na pengine watu ikawa ni sababu ya kufanya tamfiri, kukimbia katika dini. Mfano ambayo ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa ala sabili al-ada, kama mfano wa jambo gani?
Kama alivyotaja wanachuoni kama wa imama, kama lusu la imama kama alivyotaja baadhi ya wanachuoni
Na kama kuvaa kilemba, naam, kama kuacha nywele nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi nywele zake zilikuwa zikifika kwenye mabega. Jingine kupanda ngamia. Jingine kushika fimbo, kutembea na fimbo, kwa barabarani wanatembea na fimbo. Kuna baadhi ya miji ukishika fimbo ni jambo la kawaida tu. Nenda Lamu utaona fimbo, kila mmoja watu mpaka na fimbo. Lakini pengine ukienda nchi za Europe kwa watembea na fimbo na gongo lako, vipi huyu bedui huyu kutoka wapi? Watu wanakushangaa na fimbo yako na gongo na nini huyu? Na
kwa Masai na Simba.
unafahamu? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafanyika katika sabili al-ada, lakini katika ada hizo ikiwa katika mujtama wanaoishi si katika vitu ambavyo vinazua intibahi fulani, basi kumuiga Mtume swalla salam katika ada hiyo ni bora. Kwa hiyo hili pia lazima lifahamike, utofautishe baina ya sunna na ada. Na huu ni mlango mpana sana. Yuko yule Sheikh Suleiman Al-Ashqari, kitu kama hicho, aliandika kitabu Af'alu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, akayazungumzia mambo haya akatofautisha kwa kirefu. Ni risala ya doktora au majisteri ambayo alifanya Masri miaka ya 70 huko, kinaitwa Af'alu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya mambo haya kwamba ni shamail na katika mambo mazuri tu, lakini hayako katika kiwango cha kwamba sasa ni ibada au ni sunna. Kwa hiyo watu watakiwa wawe na fiqhi ya kuyafahamu hayo. Fiqhi ya hilo ikikosekana, ima utataka kuwalazimisha watu wafanye mambo ambayo hawakulazimishwa na sheria au hayakuwekwa katika sheria kwamba ni mambo ya kuyafuata, au unaweza ukayapinga bilaki. Sasa ukayapinga mambo ambayo sheria imehimiza watu wayafanye, wewe kwa ufahamu wako ukayapiga vita mambo hayo, ukaona kwamba ni mambo tu ya, mtu mpaka salamu, assalamu alaikum, haya mambo ya Waarabu, hizi ni salamu za Kiarabu hizi, tuletea katika nchi zetu mambo tamaduni za Kiarabu. Hata sisi tuna utamaduni wetu, sisi tuna salamu zetu, shikamoo, marahaba, eh? Mambo ya salamu alaikum, mambo ya Waarabu haya. Kuna watu anapiga vita mambo haya, Africanization, sio? Kuna Uafrika. Kwa na sisi tunataka tudumishe Uafrika wetu. Kwa nini tuingize mambo ya Uarabu? Kuna watu wa sampuli hawaelewi kwamba haya ni mambo ya nini. Waarabu pia walikuwa hawana assalamu alaikum. Waarabu hawakuwa na assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi kaileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa salamu zao za kijahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia hapana, qad abdalana Allahu tahiyatan khairan min tahiyatikum, Allah ametubadilishia mamkuzi mema kuliko ya bora kuliko mamkuzi yenu hayo ya Kiarabu. Ametupa assalamu alaikum, na ndio tahiyatu ahli aljanna, ndio salamu za watu wa peponi, ndio salamu za malaika. Yani ndivyo watu wema wanaposalimia tangu hapo, salamun alaikum, watu wakisalimiana mamkizi. Kwa hiyo hii tahiyya imeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiitamka upata thawabu. Je, ukitoa shikamoo utapata nini? Ukisema assalamu alaikum thawabu 10.
Wa rahmatullahi 20, wa barakatuh 30. Sasa wapata thawabu tu, assalamu alaikum, thawabu 10 waandikie. Kwa hiyo hivi ndivyo tunaofundishwa na Uislamu wetu. Kuna watu wanapiga vita hiyo salamu. Sasa huyu mtoto mdogo huyu amwambie mtu mzima assalamu alaikum, yao ni jambo la ajabu kabisa. Mtoto mdogo huyu, huyu si mtoto wa juzi, wenyewe wanasema sema vya juzi haya. Azaliwa mimi na mwana ambia salamu alaikum. Do. Yaani inaonekana kwamba wewe ni mtovu wa adabu kabisa. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watoto wadogo watawasalimia. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha mtoto mdogo atamsalimia mtu mkubwa. Anayetembea atamsalimia aliyekaa. Wewe kama pita njia, wale waliokaa wasalimie. Aliye kwenye kipando kama kwenye baskeli au kwenye pikipiki au kwenye gari, utawasalimia wale ambao wakutembea kwa miguu au waliokaa, utawaambia assalamu alaikum. Mmoja atawasalimia wengi, lakini atakayemwanza mwenzake, yeyote atakayemwanza mwenzake ni khair. Na yule aliyeanza kutoa salamu ni mbora, pamoja na kwamba alichokifanya ni sunna, anakuwa ni mbora zaidi kuliko yule aliyepewa salamu ambaye kwa yeye kuitikia ni lazima, ni wajibu. Hapa ni katika mambo ambayo sasa anayefanya sunna anakuwa bora zaidi kuliko aliyefanya faradhi. Yaani kuna jambo la sunna ukilifanya ni bora zaidi kuliko yule anayelifanya jambo la faradhi. Anayetoa salamu anakuwa amefanya sunna, kuitikia ni lazima, wajibu, lakini anaambiwa huyu aliyeanza ni mbora zaidi kuliko yule anayeitikia. Umefahamu? Kwa hiyo ni moja katika hayo, katika ada njema, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni salamu. Kwa watu kutokufahamu sasa baina ya ada na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wanakataa hata yale mambo ya sunna, wanasema kwamba hizi ni ada za Waarabu. Hali kadhalika watu wanaume kuachia ndevu zao, kwamba mambo ya Waarabu. Ndio maana Waarabu wenyewe wakiwa na ndevu wapendeza bwana, wewe vijidevu hivi vya kutisha kabisa. Nini yote ni kutaka kukurudisha nyuma, kukukwaza kwamba hupendezi, kwa hiyo wewe fyeka ndevu zako. Lakini tufanya si kwa sababu ya kwamba ni kwa sababu fulani kwamba ni fashion, la, kwa sababu ni mafunzo ya dini, tutaka tuwe hivyo. Kwa hiyo tutaziachia tu, tutaziachia kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama mambo sijui kuonekana kwamba smart, sijui hivi kwamba usmart ni kuwa namna, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa smart kuliko wote na alikuwa na ndevu nyingi, na akatufundisha tufanye hivyo wanaume. Kwa hii ni mifano tunaitoa kwamba haya mambo ya Waarabu, haya ni mambo ya kadha. Hili jambo takiwa lifutwe katika akili za watu, wafahamu baina ya jambo ambalo limefanywa kwamba hii ni katika ada na hili limefanywa katika sunna, kwamba ni mafunzo sasa, ni sheria, tunatakiwa tufahamu. Na hayo haiwezekani kama hatukusoma sisi. Tatizo letu kubwa ni kwamba sisi hatutaki kuusoma Uislamu wetu. Uislamu tulionao ni Uislamu wa kuiga, Uislamu wa mazoea, ndio Uislamu ambao watu wameukumbatia na hawataki kusikia lolote, hawataki kujifunza. Hivyo hivyo waache iende iwe mbaya, ndio hivyo hivyo. Sasa dini haiwezi kwenda namna hiyo. Ni lazima tujifunze, tujue Qur'an, kitabu cha Allah, tujue sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo dini. Kadhalika baada ya hapo, baada ya kutoa maelezo hayo, kipengele kinachofuatia inshallah itakuwa darasa yetu ya kesho, ambayo ni ittiba'u sabili sabiqina alawwalin min almuhajirin wal ansar, kufuata njia ya waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar. Tumesoma kipengele kifupi tu, maneno machache. Thumma min tariqati ahli sunnati wal jamaa ittiba'u athari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam batinan wa dhahira. Bas, na inshallah darasa itakayofuatia tutasoma wattiba'u sabili as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar.
Naam, asila kama ziko. Ukiona swali lako lijajibiwa basi ujue ni kwamba kuna hikma ndani yake. Naam. Nani ana swali?
Swali lakini maelezo yake yatakuwa yanazungumza nukta za kiakida kiujumla.
Naam.
Maelezo yake yatakuwa yanazungumza nukta ya kiakida kiujumla.
Maelezo gani?
Maelezo yake swali lenyewe itakuwa inazungumza nukta ya
Ah, swali, uliza.
yani kusema mimi kwamba kuna yani watawala wa Kiislamu kuna baadhi ya maneno yanawatoka katika minasabati fulani, lakini yanakuwa kama yako kinyume na masala ya kiitikadi sahihi. Sasa kila siku tutasoma kuna masala mengi kabla ya hukumu kufikishia na nini na hivi, na kuna mambo mengine yanajulikana kwamba kwa yani maalumu bidharura vile yalivyo, mtu ambaye anaishi katika mjitamaa kama hivi akakaa muda mrefu anaweza kuyajua. Sasa sijui bado itasimamia ile ile nukta kwamba ipo haja tena vile vile ya kumwendea hatua za kufikisha na nini mpaka kumpa hukumu, au ikishakuwa maalum bidharura kama hivyo inakuwa hukumu inatangulia kwa kuzingatia kwamba kwa muda ule aliyokuwa ameishi katika maeneo fulani anaweza kujua.
Inawezekana ikawa kuna baadhi ya mambo mtu anahukumiwa, ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wanapoulizwa maswali kuhusu mambo fulani na mambo fulani katika mambo ya aqida, huuliza kwanza huyu atoka wapi, anaishi wapi, ili wapate kutoa hukumu kwa mujibu wa vile kule alikotoka. Kuna watu wanatoka katika mazingira ambayo kuna fakri na jahili kwa kiasi kikubwa, watu hawaelewi kitu chochote, talbisati zimekuwa nyingi. Huwezi kumlinganisha na mtu ambaye anaishi katika bilad, katika miji ambayo kuna ahlul ilmi na da'wa dhahira, durusu qaima, alafu afanya jambo, mtu anaishi kama Madina mathalan, utakumfanisha na mtu ambaye anaishi kama Tanzania, si sawa. Yuko mbali kabisa pengine na maulama, si sawa. Pengine yeye akiuliza maswali zakauliza watu ambao si matulabil ilm kabisa, imamu tu msikiti hajui chochote, hata dini pia hajui, lakini anaona kwamba ni shekhe, akamuuliza akampotosha, au akauliza lakini ikawa talbisati zimekuwa nyingi, ikawa huyo mwenyewe anamuuliza hajielewi, au hajauliza kwa sababu yeye hakufundishwa hata utaratibu wa kuuliza, aishi tu aona kwamba ni sawa basi. Kwa hiyo watu wanatofautishwa katika mazingira, tegemea na mazingira mtu anayoishi mpaka kufikia kupewa hukumu. Lakini katika mazingira fulani utakuta baadhi ya mambo yanafahamika, si kwa maana mpaka mtu aende akasome, kutokana na maneno yanavyokaririwa, yanavyokarudiwa. Mfano wajibu wa kuswali, kwamba swali ni faradhi, bila shaka watu wengi wanalifahamu jambo hili kwa mazingira tu, kutokana na mazingira wanaoishi. Kwa hiyo anaweza akapewa mtu hukumu kutokana na mazingira yake. Je, itajuzu kutoa assalamu alaikum kisha kufuatisha zile za kimila? Kwa mfano mtu akitoa assalamu alaikum, salam, shikamoo bwana, tafaa haifai?
Kuna siku moja ulieleza masala haya, ukasema kwa nafasi iliyopo ya shikamoo watu wanaona kama sehemu ya mtu kwa sababu ni kubwa, na baada ya dhihiri matamshi yake kama ni labda maneno ya kufru au munkarati fulani, lakini salamu itakuwa ina nafasi ya kutangulizwa. Kwa hiyo utatizama mtu
Iliyo bora watu watangulize salamu, na ikibidi kama kutoa salamu nyingine, maamkizi mengine itakuwa ni bora. Lakini ikiwa hakuna budi, kwa mfano baina ya kafir, mtu mzima si Muislamu, haifai kumpa assalamu alaikum. Sasa iliyo vizuri umpe assalamu alaikum au umpe shikamoo? Mpe shikamoo yake, shikamoo bwana.
pamoja,
Kimwambia mzee, habari yako? Ah, kijana mimi habari yangu.
kuna watu wanaleta kesi hapa, sio kama majirani, kuna watu wanaleta kesi, ni watu wazima wale majirani wapate.
Watu wakushtakia bwana, yule hamkii, aniamkie mimi, anipe shikamoo yangu. Mpe, si bure tu hiyo. Mpe, maadamu kwamba katika salamu hizo hakuna shirki billah, hakuna kufuru, hakuna jambo lolote katika mambo ambayo ni mambo ya munkarati. Lakini kwanza itatoa salamu kwa wale wenye kustahiki. Itatolewa salamu kwa wale wenye kustahiki. Sasa kuna baadhi ya maduati hujulisha bakora kama ni sunna. Kushika fimbo ni sunna katika khutba hiyo mimbari, imethibiti sunna hii. Ama katika nyakati nyingine Wallahu aalam, tunaona kama ni katika mambo ambayo hayajafikia kiwango cha kuitwa kama ni sunna. Katika shamail mtu anaweza akashika bakora akatembea nayo, si vibaya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.